Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka kwa mchezaji Lameck Lawi, raia wa Tanzania, ambapo sote tunafahamu Lameck Lawi ni mchezaji ambaye anacheza beki wa katikati akiwa ni kijana mdogo ambaye kwa upande mwingine ameonyesha kiwango bora katika msimu wa mwaka 2023 2024. Fahamu mara baada ya Lameck Lawi kuonyesha kiwango bora, basi kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba Sports Club waliweza kufanya mazungumzo na klabu ya soka ya COASTAL UNIONI ya Tanga ili waweze kumsajili nyota huyo. Hatimaye dili likaweza kukamilika na Simba wakaweza kutajiwa bei kwa ajili ya kumsajili Lameck Lawi kutokea COASTAL UNIONI ya Tanga, na Simba wakaweza kukubaliana na matakwa ya mchezaji anataka mshahara kiasi gani, bila kusahau fedha yake ya usajili anapotoka katika klabu ya soka ya COASTAL UNIONI ya Tanga. Sasa mara baada ya Simba, Lameck Lawi na Coastal kukubaliana, Simba wakaweza kuweka fedha katika akaunti ya Coastal sambamba na mchezaji Lameck Lawi, na tutashuhudia mara baada ya kufanya hivyo, kwa upande mwingine klabu ya soka ya COASTAL UNIONI ya Tanga wakaweza kuzirudisha fedha ambazo Simba waliweza kuziweka katika akaunti na kusema kwamba walichelewa kumsajili mchezaji huyu. Kumbukwe Lameck Lawi tayari muda huo alikuwa ameshasaini katika mikataba ya Simba Sports Club. Na kwa upande mwingine, sababu za Coastal kuirudisha fedha ambayo Simba waliweza kuiweka, wanasema kwamba tayari mchezaji huyu alikuwa na ofa nyingine kutokea katika nchi ya Ubelgiji katika klabu ya soka ya KAA Gent inayoshiriki ligi kuu ya pale nchini Ubelgiji. Sasa mara baada ya Simba kuona kwa nini mchezaji Lameck Lawi asajiliwe alafu aende kule KAA Gent, basi kwa upande mwingine Simba wakaweza kufungua kesi kunako shirikisho linalosimamia mpira wa miguu nchini Tanzania TFF kupitia kamati ya hadhi na wachezaji. Na mara baada ya Simba kufungua kesi hiyo, basi kwa upande mwingine tunashuhudia kamati mara baada ya kutoa majibu waliweza kutoa majibu ikizitaka timu hizi mbili zikae chini na zikubaliane wenyewe kwamba Lameck Lawi kama akiuzwa kule KAA Gent, basi moja kwa moja fedha hizo zitakwenda katika klabu gani ama mgawanyo utakuwaje. Za ndani kabisa ni kwamba Simba na Coastal walikubaliana kama mchezaji huyu akiuzwa basi watagawana fedha pasu kwa pasu. Sasa mchezaji huyu hatimaye akafika nchini Ubelgiji na kuweza kwenda kufanya majaribio. Isivyo bahati kwa mchezaji huyu kwenda kule KAA Gent, basi kwa upande mwingine wao walikuwa na mpango wa kumuuza beki wao wa katikati, ambapo wakiamini kwamba Lameck Lawi atakwenda kurithi nafasi yake, lakini tunashuhudia beki wa KAA Gent ameamua kusalia katika klabu hiyo ya KAA Gent. Kwa hiyo kwa upande mwingine KAA Gent wakashindwa tena kumsajili Lameck Lawi na kumtafutia baadhi ya vilabu ili aweze kufanya majaribio, na kwa upande mwingine kama akifanikiwa basi atasajiliwa na fedha hizo Simba na Coastal watagawana. Sasa habari za ndani kabisa ni kwamba nyota huyu katika kila sehemu ambayo alienda kufanya majaribio vilabu vingi vilionekana kumkataa. Sasa habari za ndani kabisa ni kwamba Lameck Lawi amerudi nchini juzi na yupo pale Itumbi Hoteli Magomeni baada ya majaribio yake ya Ulaya kukamilika, lakini ameshindwa kupata timu. Sasa kwa upande mwingine watu wengi wanajiuliza, je, Lameck Lawi atakwenda kuichezea timu gani mara baada ya kurudi nchini Tanzania? Kwa sababu TFF ilizitaka Simba na Coastal zikae chini zikubaliane wenyewe kama mchezaji akiuzwa basi mgawanyo wa fedha utakuwaje. Sasa habari kufikiwe ni kwamba Lameck Lawi anategemea nusra ya kamati ya sheria na hadhi za wachezaji kumpeleka Simba au Coastal, maana shauri lake lipo kwao, japo waliziambia timu hizi zikae na zikubaliane wenyewe. Yani kwa upande mwingine ifahamike kwa sasa mchezaji mara baada ya kurejea nchini kesi imeanza na upya. Kwa hiyo kamati itakwenda kukaa na kuona je, mchezaji huyu anastahili kuchezea timu gani, kwa sababu ni mchezaji ambaye Simba wanadai ni mchezaji wao, huku Coastal nao pia wakidai ni mchezaji wao. Habari za ndani kabisa ni kwamba Simba Sports Club tayari wameshamsajili kijana Abdulrazak Hamza na ameonekana kufiti na kuwa bora. Za ndani kabisa kuna uwezekano mkubwa mchezaji Lameck Lawi akarudi kuichezea COASTAL UNIONI, kwa sababu inadaiwa kwamba Simba tayari wameshaliziba pengo lake. Lakini za ndani kabisa ni kwamba nyota huyu kama atarudi Coastal hafurahishwi akitaka kwenda kuichezea klabu ya soka Simba, akiamini ni klabu kubwa na amechezea bahati kwa kujaribu kwenda kufanya majaribio Ulaya, huku tayari alikuwa tayari ameshasajiliwa na klabu ya soka Simba. Za ndani kabisa ni kwamba nyota huyu ana huzuni kweli kweli, kwa sababu anaamini haikuwa bahati kwake msimu huu kuitumikia Simba Sports Club, lakini kama kila kitu kitakwenda sawa na kocha akimhitaji, basi kuna uwezekano mkubwa Lawi akajiunga na Simba Sports Club. Nini maoni, nini mtazamo kwa hiki ambacho kimemtokea mchezaji Lameck Lawi? Ni funzo kivipi? Hebu comment katika comment na sitakuja kuyasoma maoni yako.